Mimi hakuna siku utanikuta ati napanga kikosi ya kwenda vita ati niweke Didmus ndani, haiwezekani. Mheshimiwa Didmus, madharau niko wanje kesi ni khuli wawanga mati mai wasekalo mali za kura ta. Wati vyekura ya mai wamwene busa sendise ta, kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga.
Na hapa Western, hii kikundi yote ikiongozwa na Natembeya, tutatembea kwa kila kijiji. We have to give our people direction because we are tired. Na mtu yoyote ambaye anatembea na Kasongo hapa na aendelee kutembea na yeye, nyinyi mnajua ile kitu mtamfanya. Ile pesa kidogo mnavaa mkubali ni 1,000. Wacha sasa nimuite Kalasinga adili na huyu Didmus Barasa pamoja na Waluke.
Sisi bandu be Bungoma, enyewe mmanyile, mimi sikuzaliwa mtu tajiri, mimi ni kijana ya mjane, mnajua hiyo yote. Wala marafiki zangu wengi ambao wamekuwa hapa wakizungumzia maneno ya pesa, wako na pesa mingi. Hao wengine ni matajiri kuliko mimi. Tofauti yangu na yao, hao ni wachoyo, mimi ni mkarimu na kuwa na wananchi wa kawaida wale wa chini. Huyu Mheshimiwa Godfrey Osotsi, yeye ni chairman ya Central Funds Committee ya Senate ya Kenya. Wale maseneta wote 47 wa Kenya, akiwemo gavana wetu, akiitwa kwa Senate, hakuna mwenye huwa anaenda kwa mkutano kabla hajapitia kwa Osotsi amwachie kitu. Ni uchoyo wako nayo, si ati pesa hana. Na nyinyi niwaambie watu ya Bungoma, kama kuna mtu kwa hii timu ambaye mimi naheshimu ako na akili ya kupindukia, akipata cheo anajua kujitetea, ni huyu Godfrey Osotsi. Alikuwa Secretary General wa chama cha ANC, akapima hesabu akakuta Musalia Mudavadi ni mtu ambaye hafuatilii maneno. Alijinominate kwa bunge, akanominate bibi yake ya pili, akanominate na mother in law yake. Ni mtu ya kutumia akili. Akiwa kwa Sifuna hapa ni hesabu anapiga, si ati anapenda Sifuna. Bwana wewe kwa mlembe hoja, tuko na uhuru ya kuzungumza. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Kama mnakuja kunipiga basi niwache microphone niende nyumbani, ama maana gani? Basi wacha niende nyumbani basi.
Ona, ona, toka bwana.